Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hatta law ata ahaduhum ummuhu lawujida fikum man yaf'alu dhalika, hata ikifikia mmoja wao kumwingilia mama yake mzazi, atatoka katika nyinyi Waislamu atakayemwiga. Naudhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza maneno haya kwa masahaba. Qalu, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, alyahud wan nasara, wakusudia tutajifananisha na mayahudi na manasara. Qala faman, nani wengine wasiokuwa hao? Tizama leo vijana wetu na hali waliokuwa nayo, kuanzia katika unyozi, mavazi wanaoyavaa, mwendo wanaotembea, yale wanaoyafanya, ni uwaombee Allah subhanahu wa ta'ala uongozi. Hali imekuwa yatisha, ibadallah. Mara ngapi tumechoka kuwaambia vijana kutovaa nguo za mpira zilizo na msalaba tena katika moyo wake, lakini ni wangapi wanaokuja ndani ya misikiti amevaa fulana ya mpira ina msalaba katika kifua chake, au amebeba jina la kafiri kwa sababu ni mchezaji mpira katika maungo yake. Na huu ni udhalilifu wa hali ya juu. Na pindi unapojifananisha na kujifakhirisha na huyo unajifakhirisha naye, bila shaka utajifananisha naye mpaka atakuathiri katika moyo wako, iyadhan billah.